Mpaka wengine wanatolewa hapa wanapelekwa Uarabuni.
Mm.
Hayo yapo. Na sehemu zingine Ulaya wapi na Marekani wapi.
Yeah. Na ni watoto wadogo.
Watoto wadogo.
Mm.
Lakini sasa kwa wenzetu kidogo wanakuwa na uoga kidogo.
Mm.
Marekani, Ulaya wana uoga kidogo, lakini Afrika imekithiri sana.
Mm.
Na chanzo cha haya yote ni umaskini.
Sana. Mm.
Umasikini. Mtu amezaa na watoto 8, ana watoto 7, ana watoto 9.
Mm. 10.
Sasa hawezi kuwasomesha, hawezi kuwalisha, sehemu ya kulala yenyewe ni magurumashi, ndio hivyo.
Basi anaona mtoe.
Basi akishasikia kwamba bwana kuna mtu anamtafuta mdada wa kazi, akachagua kwamba yeyote bwana wewe nenda, na hivyo umenisumbua, siwezi kukupeleka shule, darasa la nne umeshamaliza, umeshajua kuandika A B C, kwenda huko katafute kazi. Na hiyo hela utakayokuwa unaipata kule, tuma huku, wenzako wanahitaji kula huku. Wewe utakuwa unakula bure, utakuwa unalala bure.
Mm.
Wewe hiyo hela utakuwa unatuma huku.
Yaani anaambiwa yule bosi kabisa, huo mshahara tuma huko.
Umenielewa? Tuma hela.
Bana, namba hiyo hapo, jina atakuja fulani.
Sasa tunakuta sasa madhara yanayowakumba sasa watoto. Nyinyi ambao mnawatuma watoto mjini kwa maana kwamba mnataka mpate chochote, huu ni utumwa mpya, utumwa mamboleo ambao umeingia.
Mm. Mm. Mhm.
Niwaambieni nyinyi wazazi, hamjui tu wanayoyapata watoto wenu.
Mm.
Watoto wenu wanasema ana kila kitu.
Wanaoyapitia.
Hawa wanaoita magahau sasa, mama wenye nyumba sasa,
Mm. Mabosi.
mabosi wa hawa, bosi wa huyu mtoto wako, hujui anayoyapitia.
Mm.
Na kama ungechukua kimovie tu, kivideo fulani ukaona anayoyapitia mwanao, ungelia.
Mm.
Kama mzazi, tumbo la uzazi lingekukata na ungemrudisha mwanao kijijini.
Mm.
Nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Kuna watu wa Iringa Iringa hapa ambao wanaona kama ndio superstar sasa hivi.
Mm.
Sizungumzii mkoa, lakini wapo ndio wana Iringa, lakini sisema
Ushasema Iringa baba.
Iringa sio wilaya hiyo, mkoa huo.
kabila. Sio ya, ni mkoa na kuna makabila mengi pale. Mtu anakuambia mabinti wa Iringa ndio wenye adabu, wenye nidhamu, wenye nini.
Mhm. Mm, na Wasambaa.
Na Wasambaa, so ndio umeenda vibaya. Mimi sijasema kabila, nasema mkoa ili watu wajifunze. Ni kweli kabisa. Watoto wetu wanapokuja mjini ni kwa bahati nasibu wakawa ni watoto wazima, wakarudi kama walivyo.
Mm. Mm. Yeah.
Ametoka akiwa na nidhamu, akiwa na heshima, akiwa na nini, lakini akija kurudi, mrudishe baada ya miezi 8, baada ya miezi 10, mrudishe kama ni yule binti yako uliyemfundisha.
Mm. Mm.
Sio ule tena.
Mm.
Maadili uliyompa mwanao sio yale anayorudi nayo.
Yote.
Kama alitoka Mwafrika narudi chotara.
Unaona?
Mhm.
Niwaambie ni hivi. Hapo nilikuwa nazungumza na wazazi.
Mm.
Na nyie mnapokwenda, wanasema mtoto wa mwenzio ni wa kwako.
Ah, ni wa kwako.
Mm.
Hiyo vihela hela unavyompa shilingi 50,000 hawezi kuvua utu wa
Mm.
Hawezi kuondoa changamoto zake.
mtoto wa mwenzio.
Mm.
Haviwezi kuvua utu. Yaani yule ni mtu kamili, sema tu yupo kwenye umbile dogo, lakini ni mtu kamili kama wewe.
Mm. Mm.
Ana macho mawili na una macho mawili, ana miguu miwili kama wewe ulivyo. Yule ni mtu kamili. Sasa vile 50,000 vyako visimvue utu wake.
Mm.
Yule mtoto amekuja kwa shida zake, amevunja glass kwa bahati mbaya, kama na wewe unavyovunja glass, umeshakata kwenye ile 50.
Mhm.
Amesijui na nini na nini, juisi imemwagika kwa bahati mbaya, ushakata shilingi 5,000.
Kavunja chupa ya chai.
Kwa ile shilingi 50,000 unajikuta mtoto ameambulia mwisho wa mwezi na shilingi 12,000.
Mm.
Kweli kweli wewe unakwenda mbinguni kweli wewe?
Na saa nyingine anadaiwa tena.
Na anadaiwa, kuna wengine mpaka anadaiwa.
Saa nyingine anadaiwa. Wewe uvumilie kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30. Isitokee majanga mara tatu mara nne, ni ngumu sana.
Na haiwezekani.
Ni ngumu sana.
Saa nyingine utakuwa anadaiwa yeye tena.
Vijiko,
Vijiko
Vijiko, chupa za
vijiko.
kimepotea.
chai,
Ah.
Vijiko anavihesabu.
sahani. Familia zingine zinakula kwa siku mara 4. Mtu anaosha vyombo asubuhi, mchana, saa ngapi, saa mpaka
Na bahati mbaya unafahamu mwanao ulivyo mtukutu.
Mm.
Mtundu haelewi, hasikii.
Mm.
Dada wa ndani akimonya kidogo, wewe, sijakuleta hapa, huja mtoto. Jamani, jamani, jamani.
Sio upige watoto wangu hapa.
Na kitu kingine ambacho naomba nikiongelee ni kwamba wadada wa kazi pia wanapitia, tena hao wadogo wanapitia unyanyasaji wa kuchapwa. Wanachapwa sana.
Finywa sana.
Wanafinywa, wanapigwa sana. Tena hawapigwi tu, baba wenye nyumba sometime wanakuwaga si wako busy sana. Waga sometime hawana tabia hizo.
Hawana time.
Lakini wamama wanawapiga sana hao wadada.
Mama.
Kama wewe na nadhani watu wengine wanaleta hao wadogo wadogo ili wawamiliki hivyo, wawapige. Mwenye
Mkubwa mwenzie sasa atamrudishia.
anamchapa sana kama mtoto, umenielewa, kama mtoto wake, na mtoto wake mwenyewe yupo amchape.
Hawezi kumpiga.
Na nimeona kuna familia, kuna mtoto wa hiyo nyumba anampiga sana mdada wa kazi, umenielewa? Lakini yule mdada ana uwezo wa kumpiga yule mtoto, lakini anaogopa yule mtoto mpaka anampasua dada wa kazi, anaenda anashonwa, oh, msamee, sijui huyu si
Ila anaogopa.
Angekuwa mwanao.
mtoto, sijui nini nini, lakini Kwa sababu ni mdada wa kazi na sababu age yake ni ndogo, ndo unaweza kummiliki. Utampeleka tu hospitali bila kumpeleka polisi, akashonwe tu basi lile jeraha wala haujali.